Cheza sasa, cheza sasa, cheza sasa. Jiachilie kwa Yesu. Kama si huyu Yesu sijui ningekuwa wapi. Ningepotea mimi. Tukuza Yesu. Cheza. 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 Hallelujah. Changamuka, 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 changamuka. Na uzima ana uzima Yesu, ana uzima ana uzima Yesu, ana uzima we. Uzima Yesu, ana uzima ana uzima Yesu, ana uzima we. Uzima Yesu, ana uzima we. Uzima Yesu, ana uzima we. Uzima wangu ana uzima Baba. Uzima Yesu wangu ana uzima he. Uzima Yesu wangu ana uzima he. Uzima Yesu wangu ana baraka he. Ana uzima Yesu ana uzima he. Uzima he. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Yesu ana uzima he. Ana uzima. Oh Yesu ana uzima he. Uzima. Oh Yesu ana uzima he. Uzima. Oh Baba ana uzima he. Uzima. Yesu wangu ana uzima he. Uzima. Yesu wangu ana uzima he. Uzima. Oh Baba yangu ana uzima he. Oh Yesu wangu ana uzima he. Oh Baba ana uzima he. Oh Baba ana uzima he. Yesu ana uzima he.
We. Ni wa uzima. Oh, ni wa uzima. Ni wa uzima. Oh, ni wa uzima. Ni wa uzima. Oh, ni wa uzima. Ni wa uzima. Oh, ni wa uzima Yesu. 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 Ni wa uzima. 1, 2, 3, 4.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaonekana katika Danieli
He was sent to Daniel
enzi za mfalme Dario.
during the era of the king.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakubwa wote wamejua Danieli
All the senior people knew Daniel
anaamini Mungu.
believes in God.
Anaamini Mungu.
He believes in God.
Haamini kuabudu Mungu mwingine chini ya jua.
He doesn't believe in worshiping any other god under the sun.
Wanajua hata mfalme ameweka kwamba watu wamwabudu yeye na miungu yake.
They know the king have said that people to worship him and his idols.
Lakini inajulikana abudu Danieli ana imani kwa Mungu wake, kwa Mungu wa baba zake.
But it was known Daniel believed in his God, to the God of his fathers.
Wakamtega kwa hilo.
They trumped him in this.
Alihesabiwa haki ya kuokolewa katika tundu la simba kwa matendo,
He was justified to be saved from the den of lion by the deeds, not by faith only.
si kwa imani tu. Wakasema, mfalme, weka sahihi hapa kwamba mtu atakayekutwa anaomba Mungu mwingine si wewe,
The king said, sign here that whoever will be found praying other god, not mine, to be casted to the den of lion.
atupwe tundu la simba.
Wanajua Danieli anaamini Mungu, haamini Mungu mwingine chini ya jua.
They knew Daniel believes in God. He doesn't believe in another God under the sun.
Akajaribiwa kwa imani yake.
He was tempted by this.
Kilichomwokoa Danieli ni matendo.
What saved Daniel is the actions.
Kweli simba ndiye yule, na wana njaa simba hao, na imewekwa amri atakayekutwa anaomba Mungu mwingine ni ndani ndani,
Truly the lion is here, and the lion is very hungry, and a command has been set, whoever is worshiping other god will be thrown in the den of lion.
utadakwa juu juu na simba, maana wana njaa, wameachwa njaa sijui muda gani.
The lion will just tap you. They were left hungry. I don't know for how long.
Kilichomwokoa Danieli ni matendo.
What saved Daniel is the actions.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amri imewekwa hapo hapo,
A command is set right there.
hiyo imani yake akaitimiza kwa matendo, kufungua madirisha na kuomba kila mmoja aone.
He fulfilled the faith in actions. Opening the windows and everybody to see.
Hata siku nyingi alikuwa anaomba akifunga madirisha, lakini siku hiyo akafungua madirisha wazi inaelekea huko katikati.
Many days he used to pray the windows closed, but that day he opened the windows. The windows opened, people to see.
Wakasema, sasa unaona mfalme, unaona Danieli ameasi amri yako.
They said, now you see, King, have you seen Daniel? He has repelled your command.
Matendo hayo,
The actions that way.
imani inadhihirishwa katika matendo.
Faith is manifested in actions.
Na wewe uliweka sahihi mfalme, na sahihi ikiwekwa na mfalme, neno hilo halitanguki,
And you put a sign. And once the king signs down, you could not destruct that.
haliwekwi kando.
It can't be set aside.
Na mfalme alikuwa anampenda Danieli, maana katika
And the king really loved Daniel. Because among all the governors,
maliwali wote yeye ndiye alikuwa ana roho bora, ana hekima nyingi.
he's the one who was more upright in the spirit. He had a lot of wisdom with him.
Hekima nyingi anayo Danieli, na alikuwa mkubwa katika serikali hiyo,
A lot of wisdom Daniel had. And he was a senior person in the government.
ana ufahamu mwingi, maana alikuwa si peke yake, yuko pamoja na Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo.
He had a lot of understanding because he was not alone. He was together with the God of Abraham and Isaac and Jacob.
Ameajiriwa kazi, lakini si ule ujuzi tu wa kusomea, ana hekima ya Mungu ndani.
He was employed, but not the skill in school. He had the wisdom of God in him.
Ndio ni faida kampuni kuajiri mtu ambaye ana hofu ya Mungu, maana kazi hiyo hataifanya kwa ujuzi wa kuandikwa tu.
That is an added advantage, a company employing one, because he won't do the work with the skill from school.
Tena Mungu anamjazia ujasiri wa kutoka juu, lengo kampuni isiingie hasara.
Again, God will fill him with the happiness for the company not to end in losses.
Na Danieli akawa mkubwa katika serikali,
And Daniel was a senior person in the administration.
lakini anaamini Mungu.
But he believed in God again.
Haleluya!
Hallelujah.
Amri imewekwa, akawa tayari kuliwa na simba.
A command is said, he was ready to be taken away and eaten by the lion.
Imani inatimilizwa katika matendo.
Faith is fulfilling actions.
Alipotia matendo kuendelea kuomba Mungu katikati ya amri hiyo, yuko tayari kuliwa na simba, ametimiza matendo.
When he put into action, continuing to pray to God, in the midst of the command, he was ready to be eaten by the lion. He had fulfilled the actions.
Mungu akaonekana, akaingia kwa simba wale, akawafanya wawe marafiki.
God was seen. He got to the lions and make them friends.
Ni kutukuzwa huko.
That is glory.
Utukufu ukaja wa Mungu hapo.
The glory of God came that way.
Utukufu ukaja kwa Mungu hapo.
The glory of God came right there.
Yesu akaja akatukuza Mungu ndani yake.
Jesus came and glorified God in there.
Makali ya simba yakaondolewa, akawa rafiki wa simba, hata anawapapasa manyoya na
All the sternness of the lion was taken away. Then he was a friend of the lion and passing all the hair.
njaa imeondolewa kwa masimba.
The hunger has been taken away from the lions.
Na kwa vile mfalme alikuwa anampenda sana Danieli,
And how the king really loved Daniel.
akaamka asubuhi, ndiye wa kwanza mapema, akaenda pale tundu la simba.
He woke up super early and went to the den of lions.
Danieli, Danieli, je, Mungu wako amekuokoa?
Daniel, has your God saved you?
Akasema, mfalme, mimi niko, Mungu wa baba zangu ameshuka ameniokoa, niko salama, usiwe na wasiwasi, niko salama.
He said, King, I'm here. God, oh, my fathers have descended to save me. I am very safe. Don't be worried.
Ah, uko salama?
Really? Are you safe?
Niko salama.
Yes, I'm very safe.
Toka, mbiu na ipigwe katika nchi yangu, watu wote waabudu Mungu wa Danieli.
Get out. Let the trumpet be blown in my country. All people to worship the God of Daniel.
Imegeuka about turn, wokovu umeonekana kwa matendo.
It's enough. Salvation has been seen by the actions.
Mbona wewe umekuwa mwoga?
Why are you a coward?
Wataka utukuzwe katika biashara yako, katika nyumba yako, katika ndoa yako, mahali Mungu anataka utimize haki.
In your business, in your own house, in your marriage, where God wants to fulfill righteousness, the husband has despised you and he treated you wrongly, but you are taught the word to be submissive.
Hata mume amekudharau, amekufanyia mafedhuli, lakini ulifundishwa neno tii. Wafika mahali waogopa, sema sitakubali kufanywa mjinga.
You get to a point and fear. You say, I won't be a fool all days.
Walipiza kisasi, umeogopa.
Then you are paying back vengeance. You fear that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Hukudhihirisha imani katika matendo,
You never manifested faith in actions.
kuvumilia fedheha, kuendelea kutenda mema mahali hakuna mema.
Persevering in this, continuing to do good where nothing good to be done.
Umekosa kutimiza matendo.
You fail to fulfill the actions.
Utukufu wa Mungu haonekani hapa, hautaonekana.
The glory of God will never be seen here. It will never be seen.
Amani ni Wa Mungu.
Peace is the glory of God.
Amani katika ndoa ni utukufu wa Mungu.
Peace in marriage is the glory of God.
Kwa mtu asiye na matendo ya kutii, anataka amefanyiwa ya amani, ndio atende ya amani,
To one without actions, to be submissive, she only wants peace to be done to her. For her to do peace back, God will never be seen there.
Mungu hataonekana pale.